Labda nieleza vipi kuhusiana na MIF, labda we ni nani na shughuli ni gani haswa?
Majina ni Bernard Kioko Ndaka na mimi ndiye mwanzilishi wa kikundi cha vijana cha kulinda mazingira kinachojulikana kama Mazingira International Foundation. Huwa tunafanya shughuli za kulinda mazingira zinazohusu upanzi wa miti, kuelimisha watoto wa shule kuhusu umuhimu wa upanzi wa miti na kulinda mazingira.
Labda naona leo ni siku ya kipekee kabisa kwa inaitwaje?
Mazingira International Foundation.
Aha. Labda kuhusiana na wewe ni muda gani ambao umechukua kufanya hii kazi?
Tumekuwa kwa hii shughuli kwa muda wa miaka 6 sasa. Ndiyo maana leo tunasherekea miaka 6 za kuwa kwenye hii kazi.
Labda kuhusiana na wewe mwenyewe, changamoto ni gani? Labda ushapata wadhamini ama bado unatafuta donors?
Kupata wadhamini imekuwa ngumu sana.
Ndio.
Na kwa sasa siwezi sema tumepata wadhamini.
Ndio.
Huwa tunatafuta hela kidogo kutoka kwa wenzetu.
Ndio.
Ndio tuweze kusukuma hii shughuli mbele.
Sasa we mwenyewe una target donors kutoka wapi na wapi haswa kabisa, ama donors wa aina gani?
Okay, kulingana na maoni yangu ama ninachojua, dona anaweza kuwa mtu yote, anaweza kuwa wa kutoka hapa nchini Kenya, anaweza kuwa kutoka nchi za nje, kutoka popote pale, lakini kama akona ile msukumo wa kusaidia hii shughuli yetu, hatuna budi kufanya kazi naye.
Ndio. Labda kwa kikundi mko wangapi?
Nashukuru. Kwa sasa tuko 30 wale wenye wako miaka 18 na zaidi, na tuko na vijana wadogo 50 wale wenye wako kwa mafunzo ya spoti na pia kulinda mazingira.
Ndio. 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 Okay, labda ujumbe ni gani ama jambo la mwisho tuambiaje watazamaji ambao wanakuangalia ndani ya Mazingira International Foundation?
Ningependa kusema ni jukumu la kila mtu kulinda mazingira, na tutahitaji kila mtu kuwa kwenye hii safari ya kulinda mazingira, kwa sababu sisi wote tunahitaji mazingira na mazingira hayabagui.
Ndio.
Kama yako sawa, kila mtu anafaidika. Kama hayuko sawa, sisi wote twaumia. Kwa hivyo tulinde mazingira wote.
Nashukuru.